Nguvu ya shuhuda. Nasoma kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 11.
Yohana sura ya 12 mstari wa 11. Maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Kwa ajili yake wengi walijitenga wakamwamini Yesu.
Yesu.
Ili mtu amwamini Kristo hawezi akamwamini hivi hivi kama hakuna kinachosababisha aamini. Kuna nguvu inayowavuta watu, kuna nguvu inayofanya mtu aamini, kuna nguvu inayofanya mtu aamini kitu fulani. Hata kusikia kuna biashara fulani imetokea sehemu fulani, mpaka asikie biashara ile inalipa. Ili mtu aweze kumwamini Yesu lazima asikie kwamba Yesu anafanya nini.
Amina.
Petro akauliza, tumekufuata wewe tukaacha vyote, tuambie tutapata nini? Ambia mara 100 duniani na uzima wa milele. Akasema kama hivyo vitu tuko pamoja na wewe. Watu wanataka ushahidi wa kwamba wakimwamini Yesu nini kitatokea. Lakini pia nguvu ya shuhuda au ushindi wa kushuhudia kunatokana na kile Yesu alichokifanya. Ufunuo wa Yohana 12:11. Kuna vitu viwili ambavyo vinashuhudia ushindi. Moja, soma.
Ufunuo Yohana 12:11.
Nasemaje?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ushindi wa kwanza unaanzia wapi? Kwenye damu ya mwana Endelea.
kondoo. Na kwa neno la ushuhuda wao.
Na kwa neno la ushuhuda wao. Mahali pekee ambako unaweza ukamshughulikia shetani ni sehemu mbili. Ya kwanza ni kuikiri damu ya Yesu, kwamba damu iliyomwagika msalabani maana yake ilileta ukombozi.
Amina.
Na ndicho shetani anachokizuia kisisikike, na ndicho shetani anachozuia watu wasikiamini. Watu hawataki kuamini msalaba ulileta kazi gani, ya kwamba kuna kitu kilifanyika pale kwenye ile alama.
Amen.
Kwa hiyo ukiuona msalaba unatakiwa uone ukombozi.
Amina.
Ukiona msalaba unatakiwa uone uokozi.
Amen.
Ukiona msalaba unatakiwa uone ushindi. Akamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa neno lile ambalo walilolithibitisha, kwa neno ambalo walilolisikia, kwa neno ambalo wameona. Sema sawa.
Sawa.
Na mtu anayeshuhudia mambo ya Mungu ndani yake ana Roho Mtakatifu. Hayupo anayeshuhudia ndani hamna Mungu.
Ndio.
Labda viwe sio vya Mungu. Ukiona mtu anashuhudia vya Mungu ndani yake kuna Mungu. Ndio maana wanafunzi wa Yesu wakamwambia msiondoke mpaka atakapokuja huyo Roho, na huyo Roho Mtakatifu akija mtakuwa mashahidi wangu. Tunaposhuhudia tunamshuhudia Kristo alichokifanya. Ushuhuda maana yake ni kukubali kuwa shahidi wa Kristo. Labda niseme tu, unaposema ushuhuda, ushuhuda maana yake nini? Ushuhuda ni ushahidi. Ushuhuda ni ushahidi. Nini maana ya ushuhuda? Ushuhuda ni ushahidi au ni uthibitisho wa jambo fulani lililotokea au lililofanywa na wewe ukaliona au ukalisikia ukalithibitisha ni sahihi na ukalishuhudia. Ushuhuda ni jambo lililofanywa. Ushuhuda ni uthibitisho wa jambo lililofanywa. Ushuhuda ni uthibitisho wa jambo lililofanywa au lililotokea. Ndio maana shetani akitokea ajali wanasema nani aliona? Wanatokea mashuhuda. Huyu alikuja anaongea na simu akaanguka, gari ya huku, ile gari ya huku ikamgonga huyu. Hao ni mashuhuda, wameona ajali ilivyotokea. Hello. Ushuhuda unaweza ukashuhudia, mimi nimemuona Flora amepona. Ushuhuda wa jambo lililotokea, nimeona au nimesikia baada ya kuombewa ile roho kiu ya pombe imeisha. Huo ni ushuhuda wa tukio lililotokea wewe mwenyewe. Ushuhuda ni uthibitisho.